Naibu Rais Rigathi Gachagua amesema muungano wa Kenya Kwanza utahakikisha kuwa ajenda ya Rais William Ruto ya mageuzi ya kiuchumi imeafikiwa. Akizungumza wakati wa ibada ya shukrani katika kaunti ya Uasin Gishu, Gachagua amewashukuru Wakenya zaidi ya milioni 7 waliowachagua na Rais Ruto na akaahidi kwamba ahadi walizoziweka wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu zitatimizwa. Gichuki Wachira na maelezo zaidi.
Viongozi wa mrengo wa Kenya Kwanza waliungana na waumini wa kanisa la African Inland katika eneo la Koilel, kaunti ya Uasin Gishu kwa ibada ya shukrani. Wakiongozwa na naibu rais Rigathi Gachagua, viongozi hao walimshukuru Maulana kwa kuwapatia ushindi kwenye kinyang'anyiro cha urais wakati wa uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti. Hali kadhalika waliwapongeza Wakenya kwa kudumisha amani wakati na baada ya uchaguzi huo.
Through these elections, the nation called Kenya manifested that it is a united nation.
Nataka kuwashukuru watu wa Uasin Gishu, ile amani mlionyesha, viongozi hapa wameongea, Kenya kijumla imejua ya kwamba sisi tuko pamoja.
Nashukuru nyinyi kwa ujasiri wenu kisiasa, kwamba mitego yote iliwekewa William Ruto na nyinyi mliruka yote moja kwa moja mpaka tukapata ushindi.
Naibu rais aliwahimiza watumishi wa umma kutoegemea upande wowote wakati wanapotekeleza majukumu yao.
We want to tell public servants freedom has come. We are the type of government yenye tukifika, every Kenyan will be allowed to work in a free environment and to harness their potential to serve this country, to make this country a greater place.
Hii maneno ya kushika watu Friday kuwaumiza kwa sababu ya siasa imefika mwisho. Hawa regional commissioners na county commissioners nimekuwa nao jana na nimewaambia hatuna maneno na nyinyi. Nyinyi ni watu ya amri, mlikuwa mnatumika, hatuwezi laumu nyinyi, mkuje tufanye kazi.
Gachagua aliwahakikishia Wakenya kwamba muungano wa Kenya Kwanza utaunga mkono kikamilifu mpango wa Rais William Ruto wa kuleta mageuzi ya kiuchumi humu nchini.
Tumemchagua William Ruto na tuliweka bidii. Hiyo bidii ni kidogo. Bidii ambaye tutaweka ni kuhakikisha ya kwamba Rais William Ruto atafaulu. Hapo ndio kazi iko.
Gachagua alitumia fursa hiyo kutangaza kwamba awamu ya pili ya mbolea iliyopunguzwa bei itatolewa kwa wakulima kupitia kamati za pamoja za maafisa wa halmashauri ya nafaka na mazao, serikali za kaunti na makamishna wa kaunti. Gichuki Wachira, Darubini.